Christina Mwagala, afisa habari wa klabu ya Tabora United.
Sisi kwanza jana hatujaifunga Tabora. Sisi jana tumemfunga Christina Mwagala. Hatujaifunga Tabora, tumemfunga Christina Mwagala, bingwa wa mdomo, mwanamama wa kwanza kuwa na maneno mengi kuliko hata mwanaume, na ndio maana alileta dharau, zihaka, eti wanaume wadaa hawana maajabu. Sasa kwa taarifa nakupa kodi hii uwe nayo. Baada ya kufanya jambo letu kubwa pale Chanika jana, Zingiziwa, sawa, jambo kubwa sana na viongozi wangu ambao wamenialika pale, tulifanya jambo kubwa sana na waliahidi kuandaa keki maalum. Hii keki ni keki maalum kwa ajili ya Christina Mwagala, sawa. Hii ni keki kwa ajili ya mateso, sawa, na misukosuko ambayo wamepitia ndugu zetu kwa kipindi cha 2024 kabla ya kuingia 2025. Siku ya jana tumeenda kuhitimisha kuondoa zile ghasia ghasia, kelele zilikuwa na ziaka zote za Christina tumezizima jana. Ngoma zake zote karibia 1000 zimezimwa jana. Saizi hata kingoma kidogo dogo hana cha kupiga.
Bwana.
Saizi amebaki kusherekea tu. Kwa hiyo naamini hiyo keki ilichangishwa jana pale pale kwenye ukumbi wa mkutano tulikokuwa tunaangalia game baada ya kuisha. Walichanga 250,000 jana peke yake. Lakini wameniahidi mpaka leo watakuwa wafikishe 2,500,000.
Bwana.
Ile keki inatakiwa kuwa keki kubwa sana. Ile keki inatakiwa ibebwe kwenye gari ya kitalii.
Kwa hiyo mnamwandalia kweli Christina Mwagala keki?
Anaandaliwa keki na hiyo keki inaliwa yeye akiwa wapi? Akiwa kule kule kwenye mizinga hajarudi. Yaani hiyo ni surprise. Ile keki itakuwa na nembo za nyuki, watakuwemo mule, atakuwepo na picha yake Christina Mwagala, picha kubwa kabisa ya upendo Christina Mwagala. Sawa? Itakuwa ya ngazi ngazi, yaani bonge la keki. Nadhani tutaandaa usafiri maalum weekend ijayo, siku ya Jumapili.
Bwana.
Media zote ukiwemo Mnyasa Media ukuwepo kwenye tukio la jana, lakini nakuahidi tukio kubwa ambaye linakuja kutokea hapa Tanzania, kwa sababu msemaji wao alinyamazisha wasemaji wote wa Vyamba Mkumbe na visiwa vingine vyote, alinyamazisha katika ardhi ya Tanzania. Lakini nakuahidi Christina Mwagala amenyamazishwa na semaji la dunia Ahmed Ally, amemnyamazisha, amekuwa kimya. Kwa hiyo atakuwa mke wa pili wa semaji letu la dunia Ahmed Ally.
Bwana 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 bwana.
Nakuahidi Christina Mwagala alikuwa anatafuta mume, alisema anatafuta mume, ndio tunaamua kumuozesha.
Kwa hiyo ndio mnaamua kumwezesha Ahmed Ally?
Sisi ndio washenga wa Ahmed Ally, sisi tumeandaa surprise ya keki. Kwa hiyo tutaanza kula keki kama washenga, kupeleka ujumbe kwa wazazi wake. Kwa hiyo atarejea kutoka kule akiwa na Ahmed Ally wakati amemaliza kazi yake pale Manyara. Watarejea ndege moja, tutaenda kwa wazazi wao sasa kwenda kuchukua mwali. Lakini tunaanza kula keki ya zihaka, manunguniko na mateso ya ndugu zetu kupitia Christina Mwagala. Alafu baada ya hapo italiwa keki ya upendo. Baada ya hapo italiwa keki ya upendo na keki ya ndoa. Kama keki tu ya zihaka na manunguniko 2,500,000. Jiulize, je, hiyo keki ya upendo kwenda kwa Ahmed Ally itakuwa keki ya aina gani? Kwa hiyo Ahmed Ally binafsi angekuwa yuko Dar es Salaam, kama atarejea tutamuomba kwenye tukio la Jumapili, kwa sababu tutakuwa tumeshamaliza mechi zetu ya mkoani, basi awepo ashuhudie ile keki wakati inaliwa, na keki ile itaanza kukatwa na wale wale waliozalilishwa 2024. Hii ni 2025. Kwa hiyo wale ndio watakuwa watu wa kwanza kukata utepe, kwa sababu watani zetu walifungwa na hao hao Tabora chuma tatu. Sawa? Chuma tatu pamoja ni mechi ya pili. Sawa, kufungwa. Mechi ya kwanza walifungwa na Azam Vyamba Mkumbe, lakini tunasema kwamba Tabora ndio waliwadhalilisha kwa sababu waliwapiga chuma tatu. Kwa hiyo mimi naamini wao ndio watakuwa wa kwanza kukata ile keki. Alafu Azam FC watu wa kulamba, kwa sababu watu wote wanawiana kulamba. Huyu analamba lamba na yeye pia analamba asali. Yaani zote vitu vya kulamba walizidiana. Kwa hiyo binafsi yeye atakuwa mtu wa pili nani Hashimu Ibwe kukata ile keki. Keki itaanza kukatwa na Ally Kamwe, lakini pia mtu wa pili atakata Hashimu Ibwe, mtu wa tatu kukata keki atakuwa ni mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club ambaye anashikilia rekodi mpaka sasa, hakuna mchezaji yoyote rekodi hiyo ameivunja ama kuifikia. Abdalla King Kibadeni Mputa ambaye ana rekodi ya kupiga hat-trick kwenye dabi ya watani wa jadi toka mwaka 65 ligi ianze mpaka leo tuna miaka 59 tunaenda 60. Hakuna mtu mwingine yoyote aliwahi kupiga hat-trick kwenye dabi. Walipita wachezaji wengi na wote bora waliotoka nje ya mipaka Tanzania na hapa hapa wazao wa Tanzania, hakuna alopiga hat-trick mpaka leo hii. Mzee anashikilia rekodi yake toka ujanani mpaka sasa anazeeka nayo rekodi hiyo anayo. Sasa tunaomba kabla hajapoteza maisha atokee mtu aende sasa akafanye comeback aifikie rekodi na kumpita rekodi ya mzee Kibadeni. Lakini kabla mpaka sasa yeye ndio mfalume wa rekodi kubwa kwenye dabi. Yeye ndio mlezi wa tawi hilo la Ngobedi kwa Yasini pale Chanika Zingiziwa. Yeye binafsi atakuwa mtu wa tatu kukata ile keki, kumaanisha kwamba yeye amekata utepe. Keki sasa itaanza kuliwa, keki ya Christina Mwagala kwa ajili ya zihaka na manunguniko na mateso kwa watu ambaye wamekutana na hicho kitu kupitia pale Tabora na nje ya pale Tabora. Maana wote walioingia pale Tabora walikufa, lakini Simba peke yake Ameenda amechakazisha nyuki, nyuki wote saizi wanakimbia kwenye mizinga wanarudi Dar es Salaam.
Kwa hiyo
Nyuki yeye alisema akumbatiwi na nyuki apigwi busu, lakini jana nyuki hakupigwa busu. Jana nyuki aliwekwa geto, alishenyetwa akiwa geto, akaona shughuli imekuwa nzito, akaanza kutimka sasa na kukimbilia wapi? Bunju. Kwa hiyo nyuki wote saizi wanakimbilia Bunju, wamelizika na show za Simba. Kwa hiyo wanakuja Bunju, tuendelee kuwashenyeta vizuri.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela huo.
Ubaya ubwela. Kwa hiyo Ahmed Ally, kokote ulipo, semaji langu lililotukuka lenye maono makubwa, jiandae kupokea mke wa pili. Wewe ni Muislamu, ushaoa mke wa kwanza, fungate inaona haijakaribia kuisha, lakini una fungate nyingine inakuja. Hiyo ni zawadi kutoka wapi? Kutoka Tabora. Ni zawadi kwa wanasimba, na mke huyo ataolewa na mashabiki na wanachama wa Simba. Pesa hiyo hatoi Dewji wala hatoi nani, pesa hiyo inatoka kwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Ndio tutakayemuolea Christina Mwagala na kumpelekea nyumbani kwake. Tena achague yeye, wakae nyumba moja, manake yule ni mshangazi. Sawa eh? Christina Mwagala ni mshangazi. Mtu ametimia. Hujamuona ule mshangazi babu.
Bwana mnandi bwana.
Ametimia, amenona. Alafu ana rangi yenyewe original color ile. Rangi ya dimu. Rangi ya dimu black kwenyewe, hajataka kubadilisha chochote. Hana hata kidoti. Kwa hiyo Christina Mwagala ni mke sahihi wa semaji letu la dunia, kwa sababu Simba tuna msemaji mmoja tu, Ahmed Ally. Tunahitaji kwenye ile timu yetu ya kina mama ambaye inaongoza ligi kwa sasa. Kwa maneno yake yale ataleta chachu katika mpira wetu wa Tanzania na Afrika Mashariki. Naamini baada ya kuolewa yule atakuwa part 2 wa msemaji wa klabu ya Simba.
Bwana.
Kwa hiyo Christina Mwagala atasemea Simba Queens, Ahmed Ally atasemea Simba Sports Club ubaya ubwela.
Bwana, ina maana King Kibadeni ndo anaanzisha hiyo program ya kwenda kumuoa Christina Mwagala kwa ajili ya Ahmed Ally.
Yeye Kibadeni ndo atakuwa mzee wetu maalum. Sawa, na yeye ni shehe mkubwa. Yeye ndo atakuwa ameshika kile kitabu kidogo dogo cha kusomea kunuti kile. Kile sasa atakibeba kwa ajili ya kwenda kuozesha ndoa ya pili ya msemaji wa dunia Ahmed Ally. Shemeji yetu kokote ulipo, usifadhaike, usiogope na wala usiwe na mashaka. Huyu ni semaji, anahitaji kuwa na wake wanne. Hawezi kuwa na mke mmoja. Msemaji yupo klabu kubwa barani Afrika, klabu kubwa duniani, ambaye muda wote hata rais wa dunia Gianni Infantino anamwangalia kwa jicho la tatu. Sasa hizi muda wote anaweza akamteua pale kuwa kwa afisa wake kwenye masuala ya michezo kule FIFA.
Ina maana atakuniambia kwamba anataka kumtiku mpinzani wake Ally Kamwe pale Jangwani kwa nafasi yake ambayo iko nayo, maana tunasikia sikia aliitwa kule Morocco, pengine anaweza kupata ulaji huko kafu huko.
Kwani kule Morocco kaitwa kwa cheo gani? Yule Morocco kaalikwa tu, na sisi tuna mipango ya kumwalika kwenye draw ya kafu. Kwa hiyo ajiandae kualikwa, kwa sababu mwaliko wa kwanza wa keki. Akimaliza mwaliko wa keki, mwaliko unaofuata kwenye draw ya kafu. Kisikia imetangazwa tu, basi Ally Kamwe anakuwa mtu wa kwanza kwenye draw ya kafu. Hashimu Ibwe anakuwa mtu wa pili katika draw ya kafu. Na msemaji wa Coastal Union lazima awepo kwenye draw ya kafu. Katika zile timu zote zilizotolewa hapa Tanzania bara, lazima zishiriki kwenye draw ya kafu. Na timu zile mbili za kutoka Zanzibar, zote wasemaji wao lazima washiriki kwenye ile draw, ili tuwaelekeze, tuwafundishe, wajue nini maana ya ubaya ubwela, nini maana ya mashindano ya kimataifa, kwa nini Simba anafika hatua hizi na anaendelea kila siku kuendelea kwenye hatua hizi. Maanake kulikobaki Simba ni kupiga hatua kupita hatua hizi, sio kurudi nyuma. Lakini wao wamepiga hatua moja mbele, wamepiga hatua 1000 kurudi nyuma. Maana gusa achia, twende wapi? Twende mbele, lakini gusa achia, turudi nyumbani tukalime mashamba yetu ya miogo. Hatutakiwa kaende kulima miogo, wanatakiwa wabaki kufocus katika mashindano ya kimataifa. Sasa hizi wamekaa pale juu kwa muda, wakawa wanapiga kelele eti wanataka makoti. Wao umeomba lift kwenye usafiri, nikupeleke Magomeni Kagera. Sawa, nimefika pale leo nipeleke nyumbani hapo mtaani kwangu. Yaani umeomba lift kwenye chombo changu cha usafiri, bado tena nimefika pale nataka kukushusha, unaambia nikupeleke mtaani kwako. Wewe unajielewa kweli? Yaani umeomba lift unataka upige naoni? Nimekubeba, nimekusaidia bure, hata mia nyekundu hujatoa. Eti unataka tena nikupeleke mpaka nyumbani kwako. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo wewe utabaki kuomba lift na utabwagwa barabarani, na siku nyingine inawezekana tusikupe lift.
Bwana.
Pale inawezekana wasikae tena ba.
Bwana, jana tumeona Elie Mpanzu anapigwa kiasi ndani ya box. Vipi ile issue?
Ile ndio maana ubaya ubwela.
Bwana, Mpanzu ndio gari imewaka au?
Kwani gari lilikuwa limezima lile? Sisi tulikuwa na shida ya mawasiliano pale Msimbazi. Sawa eh? Mawasiliano ikiwa yakigusa pale yanasoma Vic Town. Mawasiliano ukigusa ukipiga simu inasoma Jangwani. Yaani watu walifanya connection na mitandao yao ya ujanja ujanja. Sasa tukajua hiyo kuna mtandao ulikuwepo pale feki, tukakata. Tukaamua kutafuta sasa chombo cha mawasiliano, tumekipata. Hiki babu ni hatari eh? Jana transformer ilitikisika kidogo. Umeme ukawa una shake nchi nzima. Kila muda unakata, unarudi, unakata, unarudi. Baadaye tukaambia hii transformer izimeni, antena peke yake inatosha.
Mpanzu huyo. Mpanzu huyo.
Transformer tukaiondoa, transformer tukaiondoa, tukakileta tu kidude kidogo kipower bank kikaja kufanya kazi. Yaani tukaingiza power bank. Unajua nani?
Mpanzu huyo.
So Mpanzu babu, Mpanzu ni antena kwa ajili ya mawasiliano.
Mpanzu ni antena.
Tumetoa transformer ambayo inaunganisha umeme dunia nzima. Jana ilikuwa na hitilafu, tukaiondoa, tukaleta power bank Ikaja kufanya kazi, ile inachajiwa kwa muda, inafanya kazi, yani muda wote ukiingiza muda huo inawasha.
Nani?
Unajua hiyo?
Ateba huyo?
Ateba. Power bank umjui? Chasambi mtoto kutoka Morogoro hapo.
Ah, ndio umempa jina kwamba ndo pa benki huyo?
Sasa power bank ile ikijaa ile unaiweka ndani hata miaka 10 chaji haiishi.
Ah, eh.
Wewe unaitoa tu unaitumia. Umeme ukikatika tu chukue ile, fanya unganisha mitambo yako, maisha yanaendelea.
Eh bwana, huu ni ubaya ubwela huu.
Ubaya ubwela, toa chuma weka nondo. Yaani sisi hatuna mashati. Yaani unatoa shati unaweka kanda mbili ya kwenda bafuni.
Eh. Eh. Eh.
Ah, hiyo si kwetu hatuna hiyo. Hiyo ukitoa chuma unaweka chuma. Yaani sisi Kizalamu tunasema dingoka hingo, dibwela hingo.
Eh.
Yaani maana ubaya ubwela ndio huo. Na ubaya ubwela ni lugha ya Kizalamu.
Eh.
Mpaka wazungu wameikuwa hii saizi wanazungumza ubaya ubwela. Tunakosaje kufika nchi ya ahadi? Naamini msemo ubaya ubwela msimu huu kila mmoja atashenyetwa. Kwa hiyo naamini baada ya kuolewa Christina Mwagala kuja viunga vya Msimbazi kwa Ahmed Ally, semaji la dunia.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Maana kataka kuolewa Chamazi, kaona pale sehemu ya kukaa Chamazi hakuna.
Eh. Eh.
Kataka kuolewa Jangwani, kasema mimi sikae kwenye vyura, mbu wengi pale. We mwili kama ule mshangazi ukae kwenye vyura.
Eh. Eh.
Mshangazi unaweza kukaa kwenye vyura hapa? Ule siku mbili tu utakuwa kama kijiti. Wakati unaona mtu hata kidoti hana alivyonawiri. Kwa hiyo naamini pale alivyo atakuwa mara tatu yake. Kwa hiyo Ahmed Ally ahakikishe atengeneze mlango wenye futi 15. Ina maana baadaye yule atakuwa apiti kwenye mlango wake wa futi 3.5 pale kwake.
Ah bwana.
Andae mlango wenye futi 15 kwa sababu yule Christina Mwagala mshangazi utakuwa mjishangazi. Yaani utakuwa mara tatu ya pale. Yule atakuwa mtu zaidi ya mtu kwa sababu tena ataenda kwenye malisho bora zaidi. Sababu alikuwa anagusa gusa nyaya, umeme uko wapi? Kagusa nyaya, kumbe alikuwa anataka kuja Msimbazi. Na sisi tumemumlika mapema, tunamwandalia jambo lake, lazima tumuoe, tumuolee Ahmed Ally, semaji letu la dunia, wakati anabeba kombe la Afrika akiwa na wake zake wawili. Anakula nao bata. Hiyo ndio maana ubaya ubwela. Kwa hiyo na wasemaji wengine wote wanaorukaruka tuhakikishe pia watashenyetwa na wataolewa na Simba Sports.
Eh. Eh.
Au wengine wataenda kufanya kazi za Simba, wataenda kufua jezi za kina Lionel Ateba huko, kina Haaland wa Tanzania, au wengine wakileta kelele tu.
Ah. Kwa hiyo Ateba ni Haaland kwa hiyo.
Haaland wa Tanzania. Kwa hiyo wao wataenda kufua jezi za Haaland wa Tanzania. Wao wanafanya masiala nini?
Eh.
Hao watu wana hatari. Huyo mtu anaitwa Kibu Dennis, Kibu Mkandaji.
Eh.
Ndio maana nimempa jina la Transformer. Hiyo ni mashine hiyo.
Eh. Eh.
Ina balaa.
Eh.
Yaani mwanangu kama Sadio Mane anavyotembea, anateleza kama nyoka.
Ah.
Ana hatari yule mtu.
Eh.
Yaani Simba hii haijajipata, lakini watu saizi wanapatikana.
Eh. Wote wanapatikana.
Je, ikijipata?
Na kocha anasema amefika 58% tu.
58 nyingi hizo. Kwa sasa tunaona asilimia 28. Hizo mbona kaika nyingi sana? Sasa ndo kwanza tunaona 28.
Ah bwana.
Kwa Simba hii ndo kwa wewe ule uwanja una vichuguu, sasa kwetu tunaita vinini?
Eh.
Vidulazi vile.
Eh.
Yaani uwanja una vidulazi, kila kona una vidulazi.
Eh.
Lakini mwanangu pasi zinapigwa.
Eh.
Nimehesabu pasi zaidi ya milioni 10.
Ah.
Jana zilipigwa pasi zaidi ya milioni 10.
Jana milioni 10.
Afu kuna watoto wamezaliwa siku 10 nao wamejifunza kuongea.
Eh.
Siku 10 tu mtoto anaongea.
Eh.
Kuna mtoto kazaliwa siku 10 anajifunza kuongea. Eti watoka pale wanapiga kelele. Eti mwamuzi yule si familia? Eti mwamuzi wa jana familia. Katubeba wapi sisi? Zaidi ya kuwabeba wale. Maana wale walikuwa wanakula chuma 4. Si penalti kaondoka naye.
Eh.
Si wameanza kulalamika Simba si wamepiga penalti 10, sio 10 na ngapi? Msimu huu Simba wanapiga penalti 100.
Eh.
Simba msimu huu magoli ya penalti 100.
Eh.
Na hakuna hata penalti tutakayokosa kuweka kambani.
Eh bwana.
Penalti zote tunaweka kambani.
Aziz Ki anakosa penalti bwana.
Kashakosa sana tu. Kwani Alisalim kwenye ngao ya jamii kule Tanga, kwani kina Pacome si walikosa penalti kule?
Eh.
Hawakukosa penalti.
Eh.
Kila kipiga watu wanachukua, oh alitoka wapi? Alitoka kwenda wapi? Katoka golini pale.
Eh.
Si alikuwepo pale pale.
Eh.
Cheza penalti, yule mwamba ni waweza kucheza penalti. Kwa hiyo wapigaji penalti hawana, wanabahatisha. Hata hivyo amba mkumbe wako nafasi ya pili kutoka mwisho kwenye mkia, unapewa penalti unashindwa kufunga.
Na tunasikia jana kwamba Ateba ametoa somo kwa wachezaji wa Yanga kupiga penalti.
Umeona penalti imepigwa wapi ile? Umeona ilikopigwa ile?
Pigwa juu kabisa kule.
Mpira ule ulikuwa bwawani kwenye jangwa pale.
Eh. Eh.
Pale Jangwani Msimbazi.
Eh.
Pale kwenye Kabonda Yorkside.
Eh.
Lakini mpira ulitolewa pale mpaka Msimbazi Center.
Eh.
Yaani umetoka kwenye bwawa pale chini, umepigwa kutoka pale umeenda Msimbazi Center. Ndio ulikoenda kuingia kambani kule. Kipa anashangaa, kwani alifuata ile?
Mm.
Yeye akili yake anapiga pale pale kwenye vyura. Sasa tupigi kwenye vyura. Sasa tunapiga kule anakotagia njiwa. Ngoma imepigwa kule, anastukia nyavu zinatikisika. Huo ndio maana ubaya ubwela. Hii Simba ni hatari, Simba hii inatisha. Na kuna kauli imepita hapa. Jana nimesikia baadhi ya wadau toka mechi yao ya juzi wamemzuia asiojiwe asifanye mahojiano pale KMC.
Mm. Eh.
Shabiki wao kindakindaki.
Eh.
Sawa eh? Mtu ameipa jina la shetani.
Eh.
Shetani ni kiumbe kilicholaniwa na Mwenyezi Mungu.
Eh.
Sawa eh?
Eh.
Shetani ni kiumbe Mwenyezi Mungu kakilani. Kama mtu kajipa jina la shetani, wewe unashangaa nini? Una stress gani? Kwa hiyo kutoa kauli nzito kama ile. Ni kawaida kwake kwa sababu ni kiumbe kilicholaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kusikia anatoa kauli kama ile msishangae. Ile yeye sio mtu wa kwanza. Kuna watu wametoa kauli nzito kuliko yeye na kuchukuliwa hatua.
Eh. Eh.
Walisema si kufungwa tutafungwa na nani? Si wamesema tufungwe na malaika. Ile sio kufuru. Wewe malaika wewe kushaye kumuona?
Mpaka useme labda ashushwe malaika na Mwenyezi Mungu.
Lakini shetani kaomba msamaha bwana.
Sawa, shetani kaomba msamaha, na yule aliyosema tufungwe na malaika waliomba msamaha au ameona ya shetani tu?
Kwa shetani ameonewa?
Nani?
Shetani.
Shetani kwa yeye jinsi alivyo ameonewa, kwa sababu mtu mpaka anajiita shetani manake ni kiumbe kilicholaniwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi kuwa mwanadamu uliokamilika uko sawa ukajiita shetani. Kwa hiyo amechagulia engo ambaye kwake ameiona iko sawa. Ametoa ahadi nyingi au kufanyia lolote. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri haya. Kwa hiyo kustajabu ya Musa mtakuja kuyaona ya Firauni, lakini huyo angeanza kumkemea mapema kwenye hizi ahadi zake, leo asingefika kwenda kumdhalilisha mama. Mama ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amempa nuru kubwa, amempa maono makubwa kwa ajili ya kutuweka sisi tumboni miezi 9 na kutuhudumia mpaka tukatoka duniani. Kwani mama angekubana au angetoka duniani? Kwa hiyo naamini mama ni mtu mkubwa sana katika ardhi hii, hapa duniani. Sababu baba ni msababisha wa kila kitu, lakini mama yeye ndo analea pale familia nyumbani. Kwa hiyo naamini kwa tukio ambaye amelifanya shetani, sawa, yeye ni tukio baya kijamii, halistahili. Hata kama angekuwa Joni angekuwa Shabani, hakuna angelizika na tukio hili, lakini wao walishindwa kuyafanyia kazi toka huko awali, na bado kuna watu walitoa kauli nyingine ngumu, wakitaka kufungwa wafungwa na malaika. Zile kauli zote zilikuwa mbaya, viongozi itakuwa mtoke na kukemea, hamjakemea hilo, mkaanza kushenyetwa. Kwa hiyo kauli anazitoa shetani, anapita mule mule. Kuna watu wametoa kauli ya malaika. Mimi nikimzungumzia mamangu kuna ubaya? Kumbe hakujua kwenye taswira yake yeye anaenda kujiharibia kwenye tasnia yake ya umaarufu wake. Ya kweli alijiharibia. Na kwanza na tukio, kuna tukio alilifanya wiki moja kabla, Afrika fata hilo. Lakini mwisho wa picha akaja kufanya hili, na kwa sababu ni muungwana amekubali kukiri, akaitwa siku ya jana akaomba radhi. Naamini kwa watu waelewa, wana haki ya kumsamehe. Sisi yule ni mdau wetu, na hata unamuona ana kipara ni ahadi zake tumemnyoa. Ndio maana utani wa jadi. Ukiwaondoa watu kama wale kwenye mpira, ukiondoa watu kama sisi kwenye mpira, chachu ya mpira haitokuwepo. La ya mpira tuchaluane ili watu tufurahi. Sasa kama tujachaluana kutakuwa na raha ya mpira. Kwa hiyo naamini alichokifanya shetani alikosea tu binadamu, lakini kwa jina ambaye amejipa, kwa kile alichokizungumza kiko sahihi. Kwa sababu yeye ni shetani, ni kiumbe kilicholaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naamini amuelewa, na hizi kupitia lile amekiri jana, na mimi namuomba awe mwangalifu, asitumie kinywa chake vibaya. Atumie kinywa chake vizuri ili kiendelee kumpa mileage, kiendelee kumpa maisha. Kwa sababu hapa alipo ameshakuwa maarufu, sio Tanzania tu. Nje ya mipaka Tanzania anafuatiliwa. Kwa hiyo kwenye lile kila mmoja ameliona sio jambo jema, na sio upande wake tu, hata upande wa Simba Sports hakuna alolizika na jambo lile na kufurahi. Kila mmoja ameenda kwenye comment, ameandika kitu ambaye anakiona hakiko sawa. Huwezi kumtaja mama ukamweka kwenye ahadi au kumweka babako kwenye ahadi. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Hata mke hutaki kuweka wala mtoto wako. Weka utani kwa vitu vingine, lakini usiweke vitu. Jiweke mwenyewe tu, ahadi inatosha. Sio lazima uweke wazazi wako, uweke familia yako, jiweke mwenyewe, unatosha, na si ahadi tutaendelea kutimiza. Kwani leo angeweka hiyo ahadi ya mamake kama hivyo mimi ni Mnandi Junior, mwamba wa kutimiza ahadi, lakini hiyo ahadi ya mama siwezi kutimiza, na nishai kuongea kwenye vyombo hivi. Ahadi ya mama ukiweka mimi sitimizi, ukiweka ya mwanao ya mkeo, we mwenyewe mimi natimiza. Lakini sio mama, najua thamani ya mama. Hata hao wenzetu bingwa mara tatu, mama walilia tutaenda kwa mama, tukawaachia wawe mabingwa mara tatu, wakiwa wanajisifia na wao walikuwa bora. Kumbe walikuwa viamba mkumbe tu, kama viamba mkumbe wengine. Sasa hizi sasa tumerudi wenyewe, tunaendelea kula bata. Wanakaa pale kwa kifurushi cha bando cha dakika 3 cha 500, baada hapo kile kifurushi cha 500 kikiisha, wenyewe kwenye kifurushi cha bilioni 5 tunarudi tunakaa pale. Tunahakikisha mpaka msimu unaisha, mdogo mdogo hivi hivi, pointi moja, pointi moja hiyo hiyo Simba anaenda kuwa bingwa. 2017 walikuwa mabingwa, lakini walikuwa mabingwa kwa goli hili moja, sio pointi tu. Pointi tulikuwa sawa 69 kwa 69, lakini wameenda kuwa bingwa kwa goli hili moja la kufunga. Sasa tuwaahidi msimu huu hakuna cha kulingana magoli wala pointi. Tutaendelea hivyo hivyo mpaka mwisho wa msimu.